Ambao ninausikia ndani yangu. Hata kama ninahubiri kiasi hichi, sijahubiri kulingana na ule uweza ambao ninauona uko ndani yangu. Hata kama nimejenga nyumba hii, sijaijenga nyumba ambayo ninasikia ndani yangu uwezo uliomo ndani yangu sio uwezo wa kujenga nyumba ya namna hii. Hata kama unafanya kazi ya aina fulani, itakusikilizisha ndani kwamba hii kazi ninayoifanya na ule uwezo ambao nausikia ndani yangu haijalingana na hii kazi. Na hapo ndipo kwenye majira yoyote na wakati wowote, kitu ambacho unatakiwa kisiondoke kwenye maisha yako ni ule uwezo ambaye Mungu aliweka ndani yako, ndiyo inayokusaidia kufanya kila jambo ambalo unataka kulitenda. Watu wa Mungu, nisikilize sana. Utaanza kuona kwa nini unang'ang'ana kwa sehemu moja ama nyingine. Kwa nini unapambana sana? Ni kwa sababu ule uwezo tu haupo tena, ama umeshakufa kabisa. Kwa hiyo ili uanze kufanya perfect tena, uanze kupiga hatua nyingine tena, lazima uichochee, uinue ule uwezo ambaye Mungu aliweka ndani yako. Hebu niongee hivi. Kipaji chochote ambacho mtu anacho, kipaji chochote ambacho mtu anayo ama anacho, kinawezeshwa na ule uwezo ambaye Mungu aliweka ndani ya mtu. Narudia hii kwa umakini sana. Kipaji chochote ambacho ulichonacho au nyota yoyote ulionayo au neema yoyote ulionayo inawezeshwa kulingana na ule uwezo ambaye Mungu aliweka ndani. Sasa ule uwezo ukipungua, ule uwezo ukiondoka, utabaki na kipaji lakini hakitakuwezesha kufanya mambo fulani. Ule uwezo ukiondoka, utabaki mcheza mpira lakini ule uwezo haupo tena. Na ndio maana kuna namna umri ukienda, mcheza mpira kipaji kinabaki, lakini ule uwezo umeshaondoka. Kipaji kipo, lakini uwezo ule uliomwezesha afanyikiwe kwa kipaji chake kimeshaondoka. Unaweza kawa ni mwimbaji, ule uwezo ukiondoka hautakuwa perfect kuleta mafanikio. Unaweza kawa mfanyabiashara, ule uwezo ukiondoka hautakuwa perfect kupokea baraka. Kwa tunaona mambo kama hayaendi sana, mambo kama hayainuki sana, ni ule uweza ambao Mungu aliweka ndani yako umetoweka ama haupo kabisa. Kanisa, nisikilize. Kipaji chochote kinawezeshwa na ule uwezo. Hebu fungua Waefeso. Fungua Waefeso. Fungua Waefeso ile sura ya 3. Waefeso ile sura ya 3. Atakayenisikiliza kwa makini na atakayenielewa, liko jambo ambalo ataanza kupokea na utaanza kuona ni vyema sana, tena sana, tena sana kuanza kupima ule uwezo ambao uko ndani yako, kuanza kuangalia. Waefeso ile sura ya 3 na ule mstari wa 7.
Waefeso sura ya 3 mstari wa 7. Maandiko yanasema, Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake.
Vizuri. Injili hiyo ambayo nalifanya muhudumu wake kwa kadri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa. Kwa kadri ya kipawa, kwa neema ya Mungu niliyopewa. Tunaona kipaji ni neema ya Mungu ambaye Mungu anampa mtu. Mtu anajaliwa na vipaji vingi vingi, hiyo ni neema Ambaye Mungu amempa, lakini inafanya kazi kwa kadri ya utendaji wa uweza wake. Kipaji hicho kinafanya kazi kwa kadri ya ule uweza mtu alionao. Na ndio maana kuna wengi wenye vipaji lakini hawana uwezo. Kuna wengi ukimuona unaona huyu ana kipaji kabisa cha upishi, huyu ana kipaji cha kuimba, huyu ana nyota ya biashara, huyu ana nyota kabisa ya kukubalika, lakini kinachopunguka ndani yake hulo uweza umo haupo, uweza wa kuwezesha ile nyota yake ifanye kazi haimo. Nisikilize, nafanya multiply sana, naingia ndani sana ili unielewe.